Yaani najisikia furaha sana CCM kupita, furaha sana.
Eh bwana, mbona inasemekana kama mmechakachuliwa kula vipi?
Hatujachukua kura yoyote. Huyu mama tunamkubali, Mwanaidi ni wetu, mtaa wetu tunamkubali.
Asante, namshukuru Mungu.
Mbinu gani hizo kufanya leo ushinde?
Nimeshinda kwa sababu nawatumikia, nilikuwa nawatumikia wananchi wangu vizuri. Wameona wasiniangushe, wanirudishe tena, kwa sababu nina awamu tatu, miaka 15. Hii nikianza nitakuwa awamu ya 4. Jinsi ninavyowatumikia wameona niko ni bora sana. Ni mimi wananchi na wajali, kwa sababu mimi huduma kwangu kila kitu bure. Utake barua ya kwenda hospitali, utake sui fomu kujaziwa ya nini, kila kitu kwangu bure. Kwa hiyo mimi hata uwe na shida saa 8 ya usiku, naamka kuhudumia watu. Muda wote nipo kazini. Na wananchi wao wanapenda sana mchapa kazi. Nimewashauri nitaendelea kuwahudumia bure, nitaendelea kuchapa kazi, nitaendelea kumuomba mheshimiwa diwani nani matatizo ya mtaani kwangu, barabara, misingi, kwa sababu mvua ikinyesha misingi barabara haipitiki. Kwa hiyo nitaendelea kuomba ili tupate mifereji. Tumepata wajumbe 4 wa CCM, mjumbe mmoja wa ACT Wazalendo. Kwa sababu CCM ina wajumbe 4, ACT ni mmoja, na kazi za serikali huwa tunapiga kura, nyinyi wenyewe mnavyojua. Kura zikitimu mambo yanaenda, kura zisipotimia na hivyo hivyo kwenye maendeleo. Tukiamua sisi, kwa sababu tuko wengi, tutakuwa wengi, wajumbe 4 na mwenyekiti wetu tutakuwa watano, yeye atakuwa ni mtu mmoja tu.
Miongoni mwa wajumbe ni wa familia yako, hususani huyu ACT Wazalendo ni mwanafamilia wako. Je, nini siri ya mafanikio mpaka yeye ameshinda na amewabwaga wengine?
Ameomba kula. Ameomba kula na yeye. Kishatimiza miaka 18 najua unakuwa mtu mzima. Unachagua chama unachokitaka. Maana hata mtoto unaweza kumzaa lakini akishatimiza umri hauwezi kumpangia kitu. Kwa hiyo yeye amependa, mimi napenda CCM, yeye ameipenda ACT. Kwenye mtaa wangu hii imekuwa sahihi kabisa. Kwa sababu mimi nimeshinda kula 208, mpinzani wangu amepata kula 61. Kwa hiyo imeonyesha vizuri kabisa ninavyoishi na wananchi, na zimetoka halali na amekubali yeye mwenyewe. Mimi nilikuwa na wakala wangu, yeye na wakala wake. Sisi yeye na mimi watu kuingia mle ndani. Tumewaambia ni mama, nimejitoa ndani ya Mwanga Kusini kuna mitaa 10. Ni mimi mwanamke peke yangu nimejitoa kuwa katika wanaume 9, mimi mwanamke peke yangu. Ninajisifu na ninajikubali, ni mama shupavu, jasiri, mpambanaji.
Hongera sana mama. Hongera sana mama.
Asante sana.
Nini?
Nahitaji miaka 5 ikiisha hii nitapanda na mimi kutafuta vyeo vingine mbele, kwa sababu nitakuwa awamu ya 4. Nitabaki kuachia na wenyewe vijana, kwa sababu tuna vijana. Nina wajumbe vijana. Kati ya wajumbe wangu wawili ni vijana, watatu ni watu wazima. Kwa hiyo tutawachia na vijana na wenyewe nafasi. Mimi sinaelekea huko, naelekea uzeeni na mimi. Niachie vijana wachape kazi.
Elewa, yani sio nchi hii. Mtao tunamkubali kama vijana sisi.
Mnategemea nini baada ya kumchagua? Mnategemea nini juu ya maendeleo?
Maendeleo katika miaka hii 5 kwa mama huyu, maendeleo tunaona yatakuja zaidi ya miaka iliyopita. Nikiangalia CCM tu miaka hata ipite yote mitano, ipite miaka 5, vyama pinzani vikae tu. Chama hichi ndio kinatufaa sisi, ndio tunaitaka.
Nini? Yaani tunawagongelea.
Sisi tunawapanga tu.
Chama ambacho hakina mambo mengi.
Hao wengine watulie, ni mbwembwe tu wanaonesha, ila hawana chochote.
Maoni yako?
208 kwa 67 wapi? Watulie tu, hizi mbwembwe hizi. Ndio tumchague mama. Mama kwa uchapakazi wake, pia na utu, mama na utu kwa mambo mengi sana.
Anasaidia wanyonge wasiojiweza.
Anasaidia wengi sana. Anasaidia kuanzia